Naitwa Yahaya Maduga, ni mwakilishi kutoka Tigo. Leo ni siku nzuri sana by the way. Tumekuja kwa ajili ya kufutarisha watoto katika kituo hichi cha watoto yatima maeneo ya Chamazi. Amini sisi kama Tigo tuna culture hiyo ya kutoa kwa community au kwa jamii ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo leo tumekuja kushare kidogo ambacho tumekipata na watoto hawa yatima. Jamii inatuzunguka iwe na utaratibu kama huu ambao leo tumeufanya Tigo. Kwa hiyo na wao pia wawe wanakuja kuwatembelea hawa watoto, kujua changamoto zao na kujitolea chochote ambacho wanacho kwa ajili ya kuwasaidia watoto hawa ambao wanaishi katika mazingira magumu.
Mpenzi mtazamaji wa G-Sport TV, ni mimi tena Timo Visual Effects ambaye tunakuletea habari kila siku. Subscribe our channel ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila siku zinapoendelea. Leo tuko hapa ndani ya Chamazi Mbagala kwenye kituo cha Yatima Group Fund na tuko na branch ya Tigo Temeke upande wa Mbagala. Wamekuja kutoa baadhi ya zawadi zao kuifutarisha watoto na watu wengine ambao wanapatikana katika hiki kituo. Tunaye madam naye atakuja kutuelezea vitu ambavyo vinafanyika na vitu ambavyo vipo kwa siku ya leo na nini nini zumuni na maelezo wao watakuja kutuambia. Kuwa nasi muda wote ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari.
Katuletea karima kuja kwetu Islama, na sisi tufanye hima ibada kufanya jima. Katuletea karima kuja kwetu Islama, na sisi tufanye hima ibada kufanya jema. Ramadhani njema imetufikia, Ramadhani mwezi wa kujichumia, Ramadhani njema imetufikia, Ramadhani mwezi wa kujichumia. Makumi matatu bora ndani yanapatikana, rehema na maghfira, kuachwa na jahannama. Makumi matatu bora ndani yanapatikana, rehema na maghfira, kuachwa na jahannama. Ibada kwa wingi sana, tukithirisheni umma,
Sasa kwa baraka za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, pale mlipotoa mrudishiwe maradufu. Mungu hawajalie kheri. Asanteni sana.
tukithirisheni umma, tutafuzu kwa Rabbana hiyo siku ya Kiyama, hiyo siku ya Kiyama, hiyo siku ya Kiyama. Qiyamul laili sana, usiku kuamshana, tufanyeni hima hima kukimbilia neema. Qiyamul laili sana, usiku kuamshana, tufanyeni hima hima kukimbilia neema. Ramadhani njema imetufikia, Ramadhani.
Habari yako?
Salama za kwako?
Asante, nashukuru sana na naomba tujue kwa majina ni nani?
Mimi naitwa Mariam Mwalimu, ni Administration Controller wa Tigo Temeke DSF.
Huyu ni administration mark ndio kiongozi.
Ni kiongozi.
Nini zumuni la leo kufika hapa katika kituo cha malezi ya watoto yatima?
Oh, zumuni letu kubwa ilikuwa ni kuja kutoa sadaka zetu kwa hiki kituo cha watoto yatima, na yani ilikuwa ni kawaida kila inavyofika Ramadhani lazima tutafute kituo chochote cha watoto yatima, tuwafutarishe, tuwape sadaka, tusome dua, alafu tumalizane nao.
Malengo makubwa ama malengo yenu nini haswa, na ukiwa kama kiongozi nini ambacho ulifikiria ukaamua kufanya kitu kama hiki?
Okay. Malengo yetu makubwa sana sana ni kuwa karibu na katika jamii yetu. Tunaamini kwamba jamii ndio ambayo tunaishi nayo, ndio ambayo inatusaidia kwenye kazi zetu, tunajitangaza kwa kupitia jamii yetu. Kwa hiyo kwa kupitia Hivi kufutarisha, tunatangaza jina letu la Tigo, watu waelewe kwamba Tigo wapo sehemu gani, wanasaidia jamii. Ndivyo hivyo, ndio lengo kubwa sana.
Asante. Nini wito wako kwa wanajamii wengine ama na mitandao mingine ambayo inafanya shughuli kama zenu?
Okay. Wito wangu kwamba naomba tuelewe kwamba hii ni jamii yetu na jamii yetu lazima tuisaidie. Sisi tunaishi kulingana na jamii yetu. Kwa hiyo kwa mitandao mingine au kwa mtu yoyote tu mwenye jamii ambaye anaguswa, ni lazima awasaidie hao watoto kwa ajili ya watoto hawana wazazi, hawana walezi, wanaishi hapa. Kwa hiyo chochote utakachokileta wewe utaona kwako ni kidogo, lakini kwa mwenye jamii anayekipokea ni kikubwa. Na pia hata Mungu naye atakusaidia.
Neno lako wewe mwenyewe binafsi tunasema.
Neno langu nasema asanteni sana kwa kufika hapa. Mungu awabariki, na nahisi mmewaona watoto wetu. Kwa hiyo naomba muende mkaendeleze jamii yetu huko, watu wakituona wajue kwamba tukuja kusaidia, na wao pia wana wajibu wa kusaidia.
Na neno kwa kampuni yako na wito kwa jamii.
Neno kwa kampuni yangu inawashukuru kwa kweli. Imefanya kazi kubwa na kampuni yangu ipo pamoja na jamii. Inahitaji msaada wa kwenye jamii. Popote ambapo msaada unahitajika, kampuni ipo tayari itasaidia.
Asante mpenzi mtazamaji wa Gsport TV Online, kama kawaida we cha kufanya ni kubonyeza subscribe na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila siku. Kama umemsikia madam ameeleza mengi na yeye amejielezea vyenyewe kama wamekuja kufanya na ni kawaida yao kufanya kila siku. Mimi naitwa Timo Visual Effects, tuwepo pamoja katika iftar.
Ikakufika hatari, tachumea lo mazuri, tafurahi kwa jalali. Ramadhani njema imetufikia, Ramadhani mwezi wa kujichumia, Ramadhani njema imetufikia, Ramadhani.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Fred George, katibu mtendaji wa kituo cha Yatima Group Trust Fund Chamazi.
Asante. Labda wewe katika ujio wa Tigo hapa katika kituo chenu ni kitu gani ambacho unaweza kueleza?
Nimefarijika sana na ujio wa Tigo. Kwanza upendo waliouonyesha kwa watoto, wa kuwaza kwamba waje waone watoto na kuwasaidia ni jambo ambalo tunalihitaji sana katika jamii, watu waweze kuwaza hivyo na kuja kuwasaidia watoto.
Asante. Wito wako kwa watu wengine au makampuni mengine ni nini?
Wito wangu kwa makampuni mengine waweze kutambua kwamba kuna watu wanaohitaji na wao Mungu amewafanikisha kwa namna alivyowafanikisha, basi waweze kutoa japo kidogo kuja kuwasaidia watu wa namna hii.
Asante, asante sana. Kama ulivyomsikia msemaji wa Yatima, yeye ndo ametuelezea mambo hayo na jinsi gani ambavyo kama wewe umeguswa na unaweza ukaguswa na vitu kama hivi, basi unaweza kumuona. Labda kuna mawasiliano yoyote yanaweza kupatikana?
Ndiyo, mawasiliano yetu ni anwani ya box ni 70082 Dar es Salaam. Tuna namba za simu ambazo ni 0713 49008. Namba nyingine ni 0714 799 433.
Asante.
Kwa majina anaitwa Mwajuma Ali.
Mwajuma Ali, labda wewe kutembelewa na Tigo upande wa Mbagala, unasema nini labda?
Kwa mimi hapa nasema yani tunajisikia amani na furaha kutembelewa nao kwa sababu tumeenjoy katika siku hii hapa ya leo kwa kufuturu nao.
Asante. Rai yako kwa watu wengine, washirika na mataasisi na makampuni mengine ni nini haswa?
Rai yangu mimi hapa kama mtoto wa hapa Yatima Group Trust Fund, kwa sababu tunahitaji mahitaji kutoka kwa watu tofauti tofauti, kwa sababu mama mwenyewe hawezi bila msaada. Kwa hiyo rai yangu mimi hapa na yani naomba wanajamii wengine waje, yani waguswe na kama Tigo alivyofanya, ili waje kutembelea na kuona jinsi hali ilivyo hapa.
Asante. Kama ulivyomsikia mmoja kati ya watoto ambao wanapata huduma hapa na yeye amejielezea vizuri kabisa. Kwa kama wewe unaweza kuguswa, mawasiliano yashatoka hapo awali, basi unaweza ukasaidia kwa namna moja ama nyingine. Darasa la ngapi kwa sasa?
Nimemaliza form 4 mwaka jana, naingia form 5.
Na labda kwa katika masomo yako ipi changamoto?
Changamoto ni ada.
Asante. Kama ulivyosikia kuna changamoto vile vile zinatendeka ama ziko kwa hiki kituo, kwa sababu wao wenyewe binafsi hawatoweza bila nguvu zetu. Kwa hiyo tujitahidi sana Watanzania kuwa pamoja na watu ambao wanahitaji msaada. Asante kuwa nasi Gsport TV Online.
Mimi naitwa Aruna Mtandika, ni mkurugenzi msaidizi wa kituo cha watoto yatima hapa Chamazi, Dar es Salaam. Changamoto kubwa nayoongelea mimi ni kuomba tu serikali itusaidie barabara. Barabara yetu imevunjika, upitikaji wake wa kuja huku umekuwa ni mgumu sana. Kwa hiyo tunaiomba serikali kuu, serikali ya mkoa na ya wilaya, serikali kuu, serikali ya mkoa na ya wilaya, ili iweze kututengenezea barabara tuweze kupitika huko kwa urahisi, kwa sababu tunaishi kwa ajili ya watu wanaweza kutuletea huku mahitaji, njia ya kupita hakuna. Na hiyo ndo wito wangu kwa jamii iweze kutusaidia jamii kutuletea barabara huku.
Naitwa Abdalla Balamba. G-Sport kwa sababu ni mtandao wa kijamii ambao unajulikana na ni rahisi kuutumia zaidi. Dhumuni ni kuja kuangalia watoto wetu ambao kituo cha kulelea watoto ambacho kinamilikiwa na Mama Winifrida Lubanza. Kitu cha msingi kwanza, kiujumla serikali inabidi waangalie kwa jicho la tatu zaidi. Kwa sababu gani? Sifa kubwa iende kwa mama yetu Winifrida Lubanza kwa sababu ameonyesha jitihada kubwa na ana moyo wa kuwasaidia watoto. Pia serikali iangalie zaidi. Kwa sababu gani? Taasisi, makampuni yana uwezo kutoa msaada zaidi, hususa watoto wadogo wenye umri mkubwa baada ya kumaliza darasa 7 wanapata taabu sana kuhusiana na transport, kwenda mashuleni, kwenda na kurudi. Pia ada ni tabu kwao. Shukrani kwa kituo, kwanza tunashukuru wametupokea vizuri na hii sio mwanzo tu, tutakuja zaidi kwa sababu gani? Tumefarijika sana kukutana na wenzetu, tumeongea nao, tumeshare nao kula chakula kama hivi, yeah.
Kutoa shukrani zetu za dhati kwenu kwa upendo na kutujali. Hasa sisi tunasema mmetupendelea, kwa sababu mlikotoka mpaka mmefika huku kuna wahitaji wengi, lakini sisi mmetupenda zaidi. Sisi hatuna lingine zaidi la ziada, tunawaombea kwa Mungu awajalie, awanyoshe kazi yenu na kampuni hii ya Tigo ambayo iwe mfano kwa makampuni mengine mengi yaliyokuwepo Tanzania kufanya vitu kama hivi, kuwajali watoto hawa na kuwapenda watoto hawa, na wao pia wajisikie kama watoto wengine. Sina ziada, natakia shukrani njema na narudia kusema asanteni sana kwa upendo mliotuonyesha.
Iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim.
Ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Allahumma anta ta'lamu anna adadan wa baddid shamla munbadada wala tukhliqu ya Allahu akharada narullahi almu'sada.